Nakuja na broker mwingine anaitwa Superforex. Superforex, kwa mimi naona ana sifa nyingi kuliko mabroka wote ambao nimewaelezea hapo, kutokana na huduma nyingi ambazo anazisema. So nitakuwa namuelezea huku nitakuelekeza jinsi ya kufungua account. So kitu cha kwanza, kwa kama utakuwa umependezwa na broker huyu na unahitaji kufungua account kwa broker huyu, lazima uwe na link, na link hii inatoaga. Kama unahitaji link hii ni text kwa WhatsApp 0654548986. Nitakutumia hii text yote. I think ina link za brokers wote na ina link za social media zetu kama Instagram, YouTube, na vile vile kuna payments agents au online payments agents ambao kuna Skrill. Kama utakuwa unahitaji labda kufungua account kwa Skrill, hauna Skrill au unahitaji Skrill account yetu, link itakuwepo hapo. So moja kwa moja naomba niende kumwelezea Superforex, sawa? So nimesema kitu cha kwanza lazima uwe na link. Naomba nifungue link yake kwa urahisi kabisa ili kuweza kukufanya kwamba uweze kuenjoy maisha. So why Superforex? Yani after all brokers ambao nao na ambao nimekushauri huko nyuma, I mean Tickmill, Hotforex, Templer, why now nakushauri ufungue account kwa Superforex, sawa? So sihitaji kukuelezea though, yani yeye mwenyewe ukifungua tu, yani ukiingia kwenye page yake amekuelezea why choosing Superforex. Moja, trusted broker ambaye ni kweli. Pili, mobile tradings, sawa, unaweza ukatumia kwenye simu. Tatu, many deposit method, na hii ni kweli, ana means za deposit almost karibu zote kwa wale traders ambao tayari ni traders na tayari washatumia broker, means zote zipo mpaka iPay Africa. Ni kwamba tu ikija kuruhusiwa iPay Africa nayo itarudi katika kutumika, sawa. Lakini ana vitu, ana product nyingi, nasema trading instruments, zile pairs nyingi. Lakini kwa wale ambao wanahitaji educations, labda video za kufundisha au kuelezea about forex, wanazo. Lakini ana huduma ambayo ni tofauti na brokers wote, na hii huduma ambayo huwezi kupata kwa brokers wote ni wanaita forex copy, sawa. Yani kwamba unaweza ukachagua mtu mmoja ambaye unaona anafanya vizuri kwenye biashara ya forex, then huyo mtu ukalink account yako na account yake. Kwa anapokuwa anafanya trading, akifungua order na yeye kwako inafunguka, na akifunga order kwako na wewe inajifunga. So nadhani copy trading kwa brokers wengine wote nilioelezea hawana, lakini Superforex kama Superforex, sema wa vijana siku hizi, Superforex kama Superforex ana uwezo wa kukupatia hiyo account. Ana huduma za partners. Once ukishakuwa client, sawa, ukiwa una perform vizuri pia unaweza ukajoin na kuwa partner na yeye, sawa. Sema hii part sitaki kuelezea sana, lakini kwa wale watu ambao wana wish kupartner na broker, this is a very good broker kupartner naye. So nisema kwamba ni broker, moja ya sifa za broker lazima awe na akaunti za tofauti tofauti, sawa. Lazima kuwepo na akaunti za tofauti tofauti, sawa. So anafungua standard account, kuna aina ya standard account, kuna sub free account ambao this is almost like Muslim accounts, wale watu ambao hamtaki riba. Ameweka account kwa ajili yenu. Lakini kuna no spread account, ni account ambayo haina makato ya spread, sawa. Lakini kuna micro cent account, wale watu ambao mnataka cent account anayo pia. Lakini kuna this wanaita prof STP account ambao tunasema this is for professionals account. Unaposema professionals account ina maana kuna terms zinakuwa adjusted, yani kuna masharti unapewa, labda minimum deposit ni kiasi fulani, then wanakuwa wanakufungulia account. Kwa hiyo kuna favors unakuwa unapata kutokana na kufungua account ya aina hiyo. Kuna crypto account, kuna ECN standard account. This account allow you to trade direct on forex market with standard conditions at the best price without any records. Sawa, I wish kuielezea hii, brokers wengi hawaisemi, lakini ni kweli. Most of brokers ambao tunawatumia hawapeleki oda yetu moja kwa moja sokoni, wanafanya records. Sawa, tunaposema kwamba wanafanya records, that means kwamba tunapokuwa tunaweka order wana i-record, alafu then wanakuwa wanaishikilia order, alafu then wao wanaipeleka sokoni. Lakini unapokuwa unapelekewa oda yako direct sokoni, unakuwa unapambana nayo. Na hii options ni brokers wachache sana ambao wanakubali kwamba wanafanya. Sawa. So mojawapo ya broker ni huyu ambaye tunamuita hapa ni Superforex, kwamba unaweza ukafungua account ambayo moja kwa moja unakuwa unaingia sokoni. Okay, muda wangu sio rafiki, lakini naomba nielezee hichi kitu ili uweze kuelewa. Brokers sio kwamba kweli kwamba oda zetu zinaenda sokoni directly, no. Kuna kitu wanaita record. Records kwa lugha rahisi, sawa, kwa lugha rahisi ambayo unaweza ukazielewa ni kama zile spreads ambazo zinakuwa zinawekwa, sawa. Na hizi spreads zinakuwa zinawekwa na broker. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba broker mmoja, candlestick za broker mmoja na broker mwingine zinatofautiana. Kwa nini zinatofautiana? Kwa sababu ya kitu kinachoitwa records. Huyu anaweza akafungua order akakuingizia kwa juu kidogo, huyu akakuingizia kwa juu zaidi, sawa. Au record inaweza ikafanyika katika swala la candlestick, kwamba candlestick za huyu zikawa tofauti na candlestick za yule. Hizo zote na terms kama records. So hizo records, yani kwa mfano labda sometimes zinaweza kawepo kitu tunachoita delay, sawa, kwamba ukaweka order na broker asipeleke order yako sokoni at the time, akasubiria kidogo, labda market ikarudi kwanza juu kidogo ndo akaingiza, sawa. So hizo zote tunaita records. Lakini unaposema kwamba broker anakuwa anapeleka order yako direct sokoni, is something ambacho is promising, yani inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo broker is so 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 serious. So kwa mfano ukiwa unahitaji kufungua, yani unaangalia hizi account na ukigusa inakuwa inakupa maelekezo. Kwa mfano hapa itakupa maelekezo na utasoma, utaweza kuelewa na condition zake, labda minimum deposit ni kiasi gani, lot size itakuwa inatumika kiasi gani, kama spread itakuwepo, anasema ni fixed, hakuna copy trading wala hakuna swap. Kwa kama unaridhika nayo unagusa hapo open the account, sawa. Utajaza jina lako, utajaza email, utajaza sehemu ambapo unaishi. Kwa mfano mimi let's say like Elia, hapa nitajaza email yangu. So hapo unajaza full name Elia Mbaga. Hapa labda utajaza email yako, Dar es Salaam, Tanzania. Calling codes yako ni hiyo. Aina ya account ni cent account, currency inayotaka ni hiyo. Then utaclick hapo ku accept terms and conditions. Utaclick kwanza hichi kibox hapa. So ukishakuwa umekamilisha kufanya registered kwenye ile form, baada ya hapo ukishamaliza kuandika register, baada ya muda atakutumia email kama hii. Kwa mfano mimi ametumia hii email, sawa. Ukishuka hapo chini kutakuwa na particulars za hiyo account ambayo nimeifanya registered. Utapewa login na password, sawa. So watakupa na details zote ambazo umeshafanya registered, sawa. So baada ya hapo utakachofanya utakuja kusema kwamba utakuja kufuata hatua ya pili ambayo ni kuverify your account, ambayo kwenye kuverify uta login kwenye client cabinet, sawa. Hii hapa client cabinet. Baada ya hizi password na nini uta login hapa. Ukisha login, sawa, then utaambiwa ujaze account na password, sawa. Sasa kwenye kulogin obvious tunatumia zile namba ambazo tumepewa na password yake. Kwa hiyo utakachofanya tutaingiza ile namba, kwa mfano account number ilikuwa ni 58 85 83 na ile password ambazo ni hizi hapa, sawa, 58 na password yake hii hapa. Then tutai login hapa. Tukisha login tutaendelea na login, sawa. Zitakuja, hii ni security protocol na utaambiwa select all image with the crosswalk. Kwa hiyo unaangalia zile image ambazo zina zebra za kupitia. So hii nani zinakujaga za aina tofauti. Kwa hiyo kwa mfano hapa mimi nimeiona hii na hii hapa na hii hapa. Mara nyingi zinakuwaga picha kuanzia tatu. Then unabonyeza verify, wameiverify. Then baada ya hapo unakuwa una login kwenye account yako, sawa. So hii ndio itakuwa tayari account yako ambayo imeshakamilika. So welcome Elia Mbaga, membership club na vitu kama hivyo, sawa. Kwa hiyo hapa kuna hizo options za kama unahitaji vitu vingine, si kama membership club, si pay, co deposit bonus, lucky draw, contest, unaweza ukaziselect, lakini hatua inayofuata mara nyingi ni kuverify, sawa. Unatakiwa uverify your full name, sawa. Unatakiwa uverify your email, city ambayo umejaza, ambao uta verify kwenye address, then namba ya simu tayari imeshakuwa verified. So unachofanya unaingia hapa kwenye kuverify full name, una click hapo. Ukisha click hapo uta select picha ya kitambulisho, sawa. Kwenye ku proof your name ni picha ya kitambulisho, sawa. Na baada ya hapo unaambiwa select file, sawa. Utaenda kwenye photo library, sawa, au kwenye gallery, then utaselect hiyo picha utaiupload hapo. Alafu baada ya hapo utakuja hapa kwenye address, no, kwenye email, utaiverify kwenye email, ambayo ukiverify kwenye email watasend email kwenye inbox ya email yako. Alafu then utaenda kule kwenye email, then utaiverify. Then baada ya hapo utakuja kuverify address. Kwenye kuverify address ni rahisi, una upload proof of address, sawa. Kwa hiyo utatafuta document yoyote ambayo ni legal, ambayo ina jina lako, sawa. Alafu ile document utaiupload. Unaweza ukatumia affidavit, unaweza ukatumia bank statement, unaweza ukatumia utility bill, unaweza ukatumia nini nyingine, barua ya serikali za mtaa ambayo imeandikwa kwa Kiingereza. Nadhani kuna ile video ambayo inaelezea document 5 za muhimu kwa ajili ya kuverify account yako. So uta select one among those documents, utaiupload. Kama utapata changamoto ya kupata hiyo proof of address, just check me and then nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Then baada ya hapo ukisha verify na kufanya hayo yote, utakuja kwenye hatua ya kumake deposit. Hapa juu hapa wameandika make deposit, au unaweza ukaenda hapa kwenye menu, sawa. Ukishaenda hapa kwenye menu, kidude cha menu ni hicho hapo juu, sawa, ambayo kuna client cabinets, kuna security, kuna deposit protection, kuna financial operation, sawa, ambapo unakuja hapa kwenye financial operation. Ukishakuja hapa kwenye financial operation, unakuja kufanya deposit, kwenye withdraw hizo options ziko hapo, kwenye kufanya internal transfer ipo, Kwenye kufanya transaction history, kuangalia history za transaction zako ipo. Then utakuja hapo uta make deposit. Sawa? Ukisha make deposit, hizi ni options zote ambazo ziko tayari kwa ajili ya kudeposit. Unaweza ukafanya kwa bank wire au ka transfer from bank. Unaweza ukatumia Visa, Mastercard au debit card, ambapo hapa ina apply M-Pesa, Mastercard, Airtel Money Mastercard, Mastercard za CRDB, NMB, yani zile Mastercard za benki zote unaweza ukatumia hapo. Unaweza ukatumia njia ya Skrill, unaweza ukatumia njia ya Neteller, Perfect Money unaweza ukatumia. Kama una Bitcoin, Litecoin unaweza ukatumia. Kuna hii njia ya M-Pesa. Sawa, hii njia ya M-Pesa kwa sasa hivi haifanyi kazi. Yaani ni kama ile ya Templer ambayo ilikuwa unatumia M-Pesa moja kwa moja. Lakini probably bado tunawasubiria wamalize mazungumzo yao, kama watafikia mwafaka na watairudisha, tutakuwa tuna uwezo wa kufanya kwa kulipia M-Pesa kama kawaida. Lakini kwa sasa hivi tunalipia kwa kutumia M-Pesa, Visa, Mastercard deposit. So utatumia hiyo, ni njia rahisi nadhani katika kufanya deposit. Then baada ya hapo, ukishamaliza kuverify na kumaliza kudeposit, nadhani account yako itakuwa tayari, sawa, kwa ajili ya matumizi. Kuna kitu kimoja hapa, ukitumiwa hii email wanakuambia hivi, sawa, ukishuka huku chini, sawa, the password for MetaTrader 4 account is the same the password set for client cabinets. Kwa hiyo hii ID na hii password, utaenda tu kwenye MetaTrader 4 uta search for Super Forex Real, then utaingiza hiyo namba yako ya account na hiyo password, then utakuwa tayari kwa kulogin kwenye hii account. Nadhani huo ndo maelezo haraka haraka ya jinsi ya kufungua na kufanya deposit kwenye account ya Super Forex. So kama utapata changamoto yoyote usisahau kunicheck. Thank you and bye. Have a nice time.